Kunako kurasa zile za kimichezo na burudani, tukianza na gazeti hapa la Mwana Sports. Hili ni gazeti mahususi kwa taarifa zile za kimichezo na burudani. Wao katika ukurasa wake wa mbele wanaandika taarifa isemayo iliyopambwa kwa wino wenye rangi ya manjano, akisema Yanga yashtua Waarabu kwa namna gani? Habari picha hapa ikionekana vijana wa Jangwani wakiwa wanapiga yale mazoezi ya mchaka mchaka katika uwanja huko Morocco. Live kutokea Morocco wameandika pia hapa ukiwaona wachezaji wapya kabisa na wale wa zamani watakukipiga katika mitanange mbalimbali itakayoendelea hapa nchini na nje ya nchi. Gazeti hili la Mwana Sport limeonyesha kikosi cha timu ya Young African wakiwa katika mazoezi, wakati huo akiandika Simba shangwe miaka mitatu, Simba Day msimu huu ni siku itakayofanyika. Simba Day ni tarehe 28 katika mwezi huu hapa wa Agasti jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni Simba Day tarehe 28 mwezi huu hapa wa Agasti jijini Dar es Salaam. Fundi atua kempu, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sports, wakiandika wakisema Boxer aikimbia namba ya Juma. Wameandika pia hapa vita ya namba ndani ya kikosi cha Yanga sio ndogo, unaambiwa. Na sasa hivi baadhi ya mastaa wameanza kupiga hesabu za vichwa kuangalia hatima ya, lakini beki Paul Godfrey Boxer yeye ameshtuka na sasa hivi anataka kumuomba kitu kimoja tu kocha wake Nadi Nabi mara tu atakapoanza hesabu za msimu. Wameandika pia katika gazeti hapa Yusuf amtisha Mayele Yanga. Wameandika pia katika gazeti hili la Mwana Sport, wakati waandika hapa Batambuze anukia DTB. Ni beki huyu Shafik Batambuze aliyecheza klabu ya Kabwe Warriors Zambia, anatajwa yupo mbioni sasa hivi kujiunga na timu ya DTB. Wakati Coastal Union ya waahidi burudani mashabiki. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport. Makata asema tunasajili kwa malengo. Ni kocha wa Dodoma Jiji Mbwana Makata, yeye amesema wamejipanga kusajili wachezaji wazuri zaidi kuelekea msimu ujao ili kuleta ushindani wakizingatia zaidi mahitaji muhimu ya timu yao. Kiungo atua Duncan Ndemla wa Kiwasha. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sports kwamba ni mpya hiyo habari mpya ni kwamba jana kiungo fundi Abdulsamad Ali ametambulishwa Msimbazi akitokea Kagera. Andika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport. AS Vita kuandaa wa Nigeria wa Yanga. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport. Gazeti la Habari Leo wao wanaandika wakisema Bashungwa azipa tahadhari Simba, Yanga pamoja na Azam. Matola amwagia sifa beki mpya. Katika gazeti hili la Habari Leo, Yanga wanasema usajili wetu umejitosheleza, hawataki kuendelea. Nansi naye Sumari amwenzi Samia kwa kitabu. Utaisoma pia hii katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika zile kurasa za kimichezo. Barcelona yamtaka Aubameyang, je watampata? Umeandika pia hapa. Wakati Manchester City yaweka nguvu kwa Kane, itakuwaje? Utaisoma pia katika gazeti hili la Habari Leo, kurasa zile za kimichezo na burudani. Wakati gazeti Nipashe wanasema joto kali laitibulia Yanga Morocco, Nabi alazimika kubadili programu ya mazoezi. Aucho Bangala wawasili. Umeandika pia hapa Duncan Nyoni Ndemla wameanzishiwa Jim Robert. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Nipashe kurasa zile za kimichezo na burudani. Lukaku ajimwagia sifa kutua Chelsea, ni gazeti hilo la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi wanaandika Simba yashusha kiungo, beki afunguka, vita mpya ya namba yaibuka Yanga. Ni vita gani hiyo? Utaisoma vizuri pia kinaga ubaga katika gazeti hili la Mwananchi, wakati habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi kwenye mji wa Marrakech nchini Morocco jana. Habari picha pia ipo katika gazeti hili hapa la Mwananchi katika mji ule wa Marrakech, ikiwa anaendelea kuenjoy kabisa mazoezi.
Yaani unaambiwa hali ya joto huko si mchezo. Utaisoma pia katika gazeti hili la Mwananchi. Pogba, Paris Saint-Germain wamtangazia mzigo wa maana. Wachezaji Yanga wanavyoishi kifahari huko. Utaisoma pia katika gazeti hili la Mwananchi kurasa zile za kimichezo na burudani. Na kwa taarifa hiyo tuhitimisha ngo hii ya pili ya Watanzania, tuzungumze magazeti asubuhi ya leo, ikiwa leo ni Jumatano ya Agasti 18 katika mwaka huu hapa wa 2021.